Yes, it is what it is. One time for you and two times for JRTV whenever you are. Asante kwa kuweza kuichagua kama your number one YouTube channel, right? Kama huja subscribe, fanya kusubscribe sasa hivi. Another beautiful day. Merry Christmas and Happy New Year in advance kwako wewe ambao unaitazama JRTV muda huu hapa. Sijui utakuwa uko wapi, uko Kibosho, uko Upareni ama umeenda kusalimia nyumbani, kokote pale, si ndivyo? Ni msimu wa sikukuu, tuna enjoy, tuna have good time na masuala kama hayo. Nikikumbuka kidogo last interview nilipiga na mwanangu Clayton Msosa, mmoja kati ya wale comedians hodari kabisa kutokea hapa nyumbani Arusha wanaofanya poa, right? So kwenye zile moja na mbili akanijuza kwamba yo, hapo siku mbeleni, hapo siku mbili tatu zijazo tutakuwa tuna show yetu bab kubwa kutokea hapa hapa A Town City, inafahamika kama Arusha Comedy, ikiwa na combination ya wasanii ama comedians tofauti tofauti kutokea hapa hapa Chugastan, nyumbani Arusha, right? Kwa sababu sisi ni nyumbani kwanza, wakatupa invitation na sisi ni kina nani tukatae bwana. Tumeibuka kipande hichi hapa na mwanangu mwenyewe wa kuitwa Franco behind the camera, right? Tumekuja kutisha kipande hiki hapa kuweza kuona vile vipaji vya uchekeshaji bwana, si ndivyo? Raia bwana, kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wewe mwenye makasiriko yako, mwenye huzuni, mwenye mawazo, mwenye stress ambaye unatamani kupata refreshment, wao wako hapa kuweza kufanya hiyo kazi, si ndivyo? So tumeibuka hapa kwenye hichi kitengo chao, moja kati ya location matata kabisa, amazing, ambao wameamua kuhost tukio hili hapa, na sisi kama JRTV pamoja nami Kacha right here tunapanda muda si mrefu kuweza kushuhudia kinachoendelea, lakini nikujuze tu kama hujasubscribe, fanya kufanya hivyo sasa hivi, subscribe, tembeza hiyo link, tunakuwa tunatisha kwenye Instagram, utanisoma kama _Kacha, right? So it's Arusha Comedy Night and let's go have some fun. Tukapiga story mbili tatu kidogo tuweze kuona what's popping, what's trending, kama unavyosikia huko mambo yamejipa, mambo yamejibu. So let's go. Yes, and as I told you bwana, si ndivyo? Today is a big day. Tuko kwenye msimu wa sikukuu, tunasherehekea, tuna enjoy, right? Nyumbani kwanza Arusha kuna jambo kubwa linaendelea linafahamika kama Arusha Comedy. Ni platform ambayo wachekeshaji wengi wanapata hiyo nafasi ya kuweza kupanda kwenye stage, kuchekesha kidogo na nini, kwa sababu tuko kwenye msimu wa sikukuu, we all have to enjoy and stuff like that. And of course pembeni yangu hapa, right man hand wangu hapa, hii sura sio ngeni sana kwenye macho yako kwa namna moja au nyingine, in case unajisahau kwamba huyu jamaa namkumbuka kidogo, lakini jina limenitoka, si ndio? Anafahamika kama Leonardo. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Mzuka.
Good kabisa.
Arusha na hali ya hewa unaionaje?
Ni baridi fulani hivi, ila wakazi wa Arusha wameniambia, asa unasema hili baridi. Njoo mwezi wa 4, mwezi wa 3 hivi. Kwa hiyo kidogo safi, sio baridi sana. Yeah, sio baridi sana. Yeah.
So Leonardo, of course watu wengi wamekufahamu zaidi kwenye platform ya Cheka Tu, ambapo hiyo ndo ilikuwa ni kama kick off yako. Leo tuko Arusha kuja kuwasalimia, lakini pia kuja kuenjoy pamoja nasi. Unahisi kwanza una lipi la kuzungumza kwa experience ambayo umekaa Arusha kwa hizi siku mbili tatu, na unahisi utofauti wa audience wa kule na wa huku uko vipi?
Okay, kwa sababu bado sijapanda kwenye stage, utofauti bado sijauona. Nikishaonja joto lile ndio nitajua utofauti.
Lakini joto umelizoea.
Yeah, nimelizoea. Yeah, mimi naamini watu wa Chuga ni watu kwanza, watu wa Arusha wengi wana sijui niseme akili, wana open mind. Ni watu fulani hivi, hata mtu kama hajasoma Mchuga ila ana akili, anajua anachokifanya, si ndio? Sasa sijajua labda ni ila wanakuwa na kitu kichwani. Kwa hiyo naamini show yangu haitakuwa nzito kwa sababu nitakuwa naongea na watu ambao wanaelewa dunia inavyoenda. Yeah.
Kumekuwa kuna mashindano yanafanyika vitu vingi. Mashindano ya kuimba, mashindano ya kucheza, yani mashindano. Lakini alikuja mashindano ya kuchekesha and I was like okay, sawa, watu wanaenda kushindana kuchekesha. Wewe alivyokuja mashindano hayo ya uchekeshaji, ukapita zile hatua zote mpaka ukaibuka na kombe lako pale. Hebu naomba unipitishe kwenye hiyo safari kidogo. How did you feel kwa mara ya kwanza Bongo mashindano kuchekesha? Mapokezi yalikuwa vipi? Wewe mwenyewe ulikuwa nini kinakuwa kinawaza kwenye kichwa chako kwamba tutatoboa kweli au tuna sogea liende?
Okay, kwanza kabla ya mashindano nilikuwa na uzoefu kidogo wa stand up comedy, nilikuwa nafanya na Punchline, hadi sasa hivi napiga Punchline TZ kwa Kizungu. Yeah, kwa hiyo nilikuwa na uzoefu wa miaka kama miwili hivi. Ehe, kwa hiyo ilivyokuja hiyo chance nikasema this is it. Ngoja nijaribu, alafu pia nilikuwa nategemea kwa like nilikuwa na kila sababu ya
Kumbe hiyo ni true story. Maana mimi ninakuonaga kwenye stage na najua ni moja kati ya content yako.
sifa. Yeah, sifa moja ya comedian mzuri ni yule anayezungumzia maisha yake. Yeah, kwa hiyo hiyo ni ukweli kabisa. Mwanangu ana mwaka mmoja sasa hivi na wiki moja.
Hongera.
Mwaka mmoja na wiki moja.
Hongera sana.
Asante sana. Kwa hiyo nilikuwa na kila sababu ya kushinda. Ingawa tofauti kidogo ilikuwa kwa sababu mashindano yalikuwa ya Kiswahili of course. Kwa hiyo ilikuwa ku blend in na Kiswahili, ila uzoefu nilikuwa nao, stage confidence nilikuwa nayo. Kwa hiyo kilichobaki ni kuandaa mashambulizi tu na jokes kali kwa ajili ya mashindano. Yeah.
Na baada ya kushinda umetajwa pale mshindi. What was on your mind na plans zilikuwa vipi? Okay, sasa mimi ndo mshindi and yajayo sasa kwa haraka haraka uliokuwa unayapangilia kichwani kwako.
Safari moja huanzisha nyingine, unajua. Pale ukishinda kunapata fame, ustar wanasema, kuna hela ambazo zinaisha. Yeah, alafu ila cha msingi kabisa ni unatumiaje ile fursa, kwa sababu ule ni mwanzo wa fursa. Unatumiaje ile fursa kuendeleza mbele tasnia na wewe maisha yako kiujumla. Yeah, kwa hiyo ndo hivyo mpaka sasa naendeleza. Nikienda sehemu unajua huyu ni mshindi, anajua kazi anayoifanya. Kwa ile inakusaidia hata kwenye njia nyingine za maisha zinanyoka. Ingawa ule sio mwisho wa kupambana, ni mwanzo tu, it's just the start of the journey. Kwa hiyo imenisaidia kwa namna hiyo. Alafu pia mimi ni baadhi wanafahamu labda ni mhitimu wa engineering ya maji na umwagiliaji, ila sijagusa kabisa hilo swala mpaka sasa. Kwa hiyo inamaanisha ile kitu imenisaidia kwa namna kubwa sana mpaka sasa. Kwa hiyo yeah, yani imenisaidia sana. Yeah.
How do you keep up with the fame life? Like crossing around the street alafu mtu ana like hivyo, au unaingia sehemu hivi like, ah, Leonardo, Leonardo. Una keep up vipi na hiyo maisha kwa sababu ndo tushaingia kwenye ulimwengu. How do you keep up with that life?
Mara ya kwanza ilikuwa shida, ujue mara ya kwanza ujue ukishinda unakuwa na vimba fulani hivi, unajua mimi ndo Leonardo utaniambia, unajua zile. Yeah, ila baadaye ila kupungua kidogo akili inakuja, mbona kama nazingua. Kwa hiyo zile pesa na fame zinakufundisha kitu kwenye maisha. Kwamba milioni 10 ni hela ndogo sana. Ukitulia kuna hela nyingi sana zinakuja. Tengeneza base, tengeneza msingi, tengeneza maisha sasa hivi. Yani, alafu kingine, ukiachana na hela na fame, nadhani mimi ni mmoja kati ya comedians ambao wapo down to earth. Yani ukiwa na shida na mimi, yani wewe ndio una shida. Yani mimi na spend time na mtu yoyote aliye juu, aliye chini, aliye nini. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kucope. Yeah, nahisi hata nikiendelea mbele nikipata mahela mengi na fame kubwa, tofauti itakuwa ndogo sana. Of course sometimes inabidi uji isolate. Kuna watu wanaita kujitenga ni branding, kwamba kujibrand inabidi usikae na watu ile, kwamba no, branding ni pesa. Ukiwa na pesa nyingi, pesa yenyewe itakutenga tu. Kujitenga tenga hivi hauna hela ni ujinga. Kwa hiyo I'm learning, najifunza slowly hivyo hivyo. Yeah.
So tuko kwenye festive season, msimu wa sikukuu, Christmas, mwaka mpya. Tunaisherehekea hiyo kila mwaka. Lakini wewe huwa kwa upande wako inakuwaga vipi inapofikaga msimu kama huu? Mimi msimu kama huu ukifikaga, kwa age nilofikia huwa nakumbukaga tu back in the days mambo yalivyokuaga na nini, safari za moshi sana. Sasa hivi mambo yamekuwa mengi. Kwa upande wako inakuwa vipi?
Mara nyingi nakuwa nyumbani, kupikiwa pilau na maza nini. Nasema nitaenda kanisani kesho ila siendi. Asubuhi unakuta mshapikiwa chapati pale, maza akitoka chacha anapika mapilau nini, mnakula mnashiba, baadaye mnaenda kupiga kidogo, siku inaisha. Na kunakuwa na EPL ya ligi ya Uingereza. Yani hayo ndio maisha ambayo nimeyazoea. Ila sasa hivi nahisi mambo yamebadilika kidogo. Ya, ila tarehe 25 nitakuwa tena nyumbani Morogoro. Kwa hiyo nategemea atakuwa yale yale na 26. Ya, ingawa mambo yana change. Unajua ukishapata majukumu, familia yako nini, kidogo kunakuwa na changes, ila nategemea mwaka huu yatakuwa yale yale.
Unajua sisi ni vijana na si vibaya ukapata Mwongozo ama ushauri kutoka kwa kijana mwenzako, especially when it comes kwenye masuala ya familia. Unapomwona kijana mwenzako kapiga hatua, ana familia tayari, wewe kwa upande wako ilikuwa vipi? Of course tukiachana na wewe kuwa na baby, lakini wewe kuambiwa kwamba like you are going to be a father kama kijana, unajua kuna ile kushtuka, eh? Wewe kwa upande wako ilikuwa vipi?
Kwanza mimi nilimtaka huyo mtoto, like siku namtengeneza nilijua like this is it. Yeah, this is the time.
Kwa hiyo ulikuwa una plan naye
Yeah, nilimwambia hata mama Laszlo mwenyewe kwamba mimi nataka mtoto, unajua ile. Yeah, kwa sababu cha kwanza, of course tulikuwa mwaka wa mwisho, mwaka wa 4, alafu tulikuwa wote miaka tangu 2017, alafu hiyo ni 2021. Kwa hiyo nikasema mbona kama tumekaa muda mrefu, kwa nini tusifanye kitu?
tuenzi huu muda ambao tumekuwa wote.
Yeah, alafu pia mimi of course nilikuwa napenda mtoto tangu idol wangu mimi kwenye hii show business ni Lil Wayne. Namkubali sana. Na Lil Wayne alipata mtoto wa kwanza akiwa na miaka 16. Kwa hiyo niliona kama mbona kama nimechelewa sana, miaka 7 unajua, 16 hadi 23. Parefu sana. Kwa hiyo like I wanted a baby mapema sana. Ila pia sio tu kutaka mtoto. Nitaka mtoto na mtu ambaye nampenda, ambaye nimeishi naye miaka mingi, najua tabia zake, najua tutaenda mbali. Yeah, kwa hiyo haikuwa kitu ngumu sana, ila kwenye majukumu ndo unajifunza, unajua kama baba. Unajifunza mambo yanaendaje nini. Cha kuwashauri vijana, sio kila mtu ana, yani kila mtu ana plani zake kichwani. Kwa mfano mimi nilitaka mtoto, nikapata mtoto. Labda wewe unaona ni bado, fanya unavyoweza. Yeah. Mwisho wa siku kila mtu ana plani na mafanikio yake anataka yaweje. Yeah, kwa sababu sio kila mtu ana partner ambaye wanaelewana. Wengine pa pa pa, kwa hiyo just do what you do, do what you gotta do, wanasema wazungu, ili maisha yako yanyooke vizuri. Yeah.
So as I said, tuko kwenye msimu wa sikukuu, tunasherehekea na nini, lolote ambalo unataka kuiambia familia, mashabiki zako, and yes, kuwawish msimu kupokea mwaka mpya wa 2023 na kusherehekea Christmas.
Mashabiki zangu kwanza, nawatakia Christmas na mwaka mpya njema sana. Mwaka uishe vizuri, tuwe salama. Unajua kipindi hiki mambo yanakuwa mengi, maajali manini, kwa hiyo na wish wote muwe salama salmini. Na mimi binafsi cha kuahidi ni kwamba of course mwaka huu, unajua ni mtu mzuri ni yule anayekubali makosa yake. Mwaka huu mimi nimekosea sana kwenye hizi social medias content. Sikufanya sana. Yeah, mimi mara nyingi niko kwenye stand up sana. Stand up. Kwa hiyo naahidi mwakani patachimbika. Yeah, mambo ya social media, mani YouTubing, Instagram, TikTok, nitavuruga sana huko. Mniombee ili haya maneno yao kweli. Kwa hiyo nita put hard work kubwa sana. Mtegemee hayo. Yani naomba niishie hapa.
Mambo yatakuwa ni mengi.
Mengi sana.
So kwenye Instagram atakupata kama nani?
Laughs on Leonardo. Unasemaga jina gumu. Ila ukiandika Leonardo, Leonardo inakuja pale Laughs on Leonardo. Kama unavyosema bills on me, basi mimi nasema Laughs on me, Laughs on Leonardo. Kwa hiyo mtanipata hapo, mtaenjoy, mtacheka sana na siku za kuishi zitaongezeka.
Alright. Asante sana na karibu sana Chuga.
Sana.
Yeah man.
Asante sana. Shukrani.
Iko hivyo mwanangu, so mwingine ata drop by hapa. Nimekwambia tunapiga mastori kidogo, tunasherehekea msimu huu wa sikukuu na leo ni Arusha Comedy Night. Stick around.